Bodi ya Usajili wa Makandarasi Tanzania inayo jukumu la kufuatia na kudhibiti kazi na mienendo ya makandarasi mbalimbali, makandarasi wa ndani na nje ambao wamesajiliwa na bodi ili kuona kazi wanazozifanya katika miradi mbalimbali. Leo ujumbe wa bodi umefika hapa katika uwanja wa kisasa wa mpira katika jiji la Arusha ambao unajengwa hapa katika jiji la Arusha, ambao unajengwa na mkandarasi anaitwa China Railway Construction Engineering Group. Kwa kweli tunaona kwamba kazi inayofanyika hapa ni kazi nzuri sana na maendeleo ni makubwa, naona kazi inaendelea kila mahali. Kwa kweli bodi imeridhika na kazi ambazo zinafanyika. Nitoe wito mkandarasi aliyepo hapa ambaye ni mkandarasi China Railway Construction Engineering Group kutoka China, kwa sababu kwa miradi mikubwa kama hii ni vizuri pia kuwatumia na makandarasi wa ndani ili waweze kujifunza. Kwa kazi ambazo zitafuata kuhakikisha kwamba wanawatumia pia na makandarasi kutoa kandarasi ndogo kwa makandarasi wa ndani ili kujifunza, na hii itatusaidia sana hata kiwanja hiki cha mpira cha Arusha kitakapokamilika, wakati wa matumizi yake, wakati wa matengenezo, tuwe na wataalamu na makandarasi wa ndani ambao wanaweza wakawa na kihudumia na kukifanyia matengenezo. Lakini tunatoa wito kwa sababu ya umuhimu wa mradi huu mkubwa ambao na kiwanja hiki cha mpira cha Arusha ambacho kinatarajiwa kifanyike kitumike kwa ajili ya michezo ya AFCON 2027, mkandarasi aongeze kasi zaidi, pamoja na kwamba yuko ndani ya muda, lakini aongeze kasi zaidi ili kazi iweze kukamilika, ili uwanja huu uweze kukaguliwa na kuweza kutumika kwa madhumuni hayo ya michezo ya AFCON. Lakini pia nitumie nafasi hii pia kuipongeza wizara mama ambayo ni Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kusimamia vizuri sana mradi huu, lakini pia na consultant ambaye anasimamia mradi huu tumeona kwa kweli anasimamia vizuri. Kwa hiyo tuwaendelee kumhimiza waendelee kumsimamia vizuri mkandarasi ili aweze kutimiza majukumu yake. Tumeona mkandarasi amejipanga vizuri, lakini anahitaji kuendelea kusimamia vizuri zaidi ili aweze kukamilisha kazi hizi, mradi huu kabla ya muda uliopangwa ambao ni Julai mwaka kesho, na mkandarasi ametuhakikisha kwamba anaweza akakamilisha mapema kabla hapo. Nadhani ni muhimu zaidi, na sisi kama bodi, kama sehemu yetu ya udhibiti wa kazi za makandarasi wa ndani na wa nje, tutaendelea kufuatilia ili kuona kwamba kazi hizi zinafanyika na kukamilika kwa wakati.